Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, wa ba'd. Yaqulu Allahu subhanahu wa ta'ala, a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun, ila akhir al-ayat. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Nikumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia tumefika Ramadhani nyingine, na huu ni msimu wa kuvuna. Kila jambo lina wakati wake. Siku zote Muislamu anatakikana awe ni mtu mwenye kujitahidi kufanya mema, lakini pindi inapofika mwezi wa Ramadhan inakuwa ni msimu wa Muislamu yoyote ajitahidi yale mema alokuwa akiyafanya kabla ya Ramadhan basi iwe ni ziada, awe anafanya mambo maradufu. Na mwezi kama huu ni mwezi ambao mambo yake, yani hata zile nyoyo pia hugeuka zikawa zimeelekea katika kufanya mambo mema. Hata na kaswida ambayo ni ya mshairi anasema, Ramadhanu shahrul birri wal hasanati shahru tuqa wal fadli was sadaqati shahrun bihi tasfu nufusu min al adha bitilawati al qur'ani wad da'awati. Ramadhani shahrul birri, ni mwezi wa kufanya mema, wal hasanat, hasanati pia ni mema. Shahru tuqa ni mwezi ambao ndani yake kuna takwa, yani maana yake nyoyo humwelekea katika kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wal fadli, na kufanya mambo bora, ni mwezi ambao ndani yake kuna ubora. Wasadaqat, na ni mwezi ambao watu wengi hukithiri kufanya sadaka. Kisha akaendelea akasema, shahrun bihi tasfu nufusu min al-adha, mwezi kama huu nafsi huwa zinakuwa safi, zile ama yale machafu yaliokuwa kwenye nafsi kwa mwezi ambao si wa Ramadhan, basi kutoka yale machafu kwenye nyoyo na nafsi zikawa ziko safi. Kisha minal adha, kutoka na udhia. Maana yake udhia ni jambo lolote ambalo si zuri ambalo linakuwa kwenye moyo. Kwa hivyo shahrun bihi tasfu nusu minal adha bitilawati alqur'ani, kwa kusoma Qur'an, kwa sababu kusoma Qur'an kunamsaidia mtu sana. Mwenyezi Mungu katika Qur'an anasema, ala bidhikri alladhina amanu watatma'innu qulubuhum bidhikrillah, wale ambao kwamba wamemwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na nyoyo zao zikawa zinapata utulivu bidhikrillah, kwa kumtaja Mwenyezi Mungu. Ala, jueni na kutanabahi ama na kufahamu kuwa bidhikrillah, kwa kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tatma'innul qulub, mtu kupata utulivu wa nafsi, kupata utulivu wa nyoyo, kupata utulivu wa fikra. Na hakuna utajo mkubwa wa kumtaja Mwenyezi Mungu zaidi ya kusoma maneno yake ambayo ni Qur'an, ni kitabu chake Qur'an. Siku hizi watu wengi wana depression, wana matatizo kwenye nyoyo zao, fikra zao, yani watu wana dhiki tofauti tofauti, lakini Hakuna njia bora, njia nzuri ya mtu kupata utulivu katika nyoyo za moyo wake ama nyoyo zao zaidi ya kuisoma Qur'an. Kwa hivyo mwezi kama huu nafsi za Waislamu, nafsi za waumini zinakuwa na utulivu kwa kusoma Qur'ani, na pia kunakuwa na madarsa mengi ambayo waumini hutolewa ndani ya misikiti na mashehe katika kuwafundisha katika mwezi kama huu. Kwa hivyo huu ni msimu wa Muislamu yoyote, muumini yoyote kuvuna, na natija itabakia ya yale mavuno baada ya pia kumalizika Ramadhan. Mtu kama yule akabakia katika ile hali nzuri aliyokuwa nayo Ramadhan. Aya niloisoma, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema a'udhu billahi minash shaitani rajim, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao kwamba mmeamini, kutiba alaykumus siyamu, imefaradhishwa kwenu nyinyi kufunga mwezi wa Ramadhan, kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama ilivyofaradhishwa kwa wale waliokuwa kabla yenu, la'allakum tattaqun. Na moja katika malengo ama lengo kubwa la Ramadhan ni kwamba nyoyo zetu zipate kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo katika hadithi ambayo ilipokea na Abu Huraira, na Abu Huraira si jina lake, iliyo ni kunia. Kunia maana yake ni kama jina mtu huitwa, sikia Abu fulani, Abu, lakini jina lake hasa aitwa Abdurrahman ibn Sakhr. Na huyu ndiye sahaba ambaye hadithi nyingi zaidi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam zilipokewa kutoka kwake, na jina lake haswa aitwa Abdurrahman ibn Sakhr, ni Abdurrahman ibn Sakhr. Watu wengi wajua tu Abu Huraira, Abu Huraira, Abu Huraira, Abu Huraira, lakini jina lake hasa ni Abdurrahman ibn Sakhr. Kwa hivyo Abu Huraira alipokea, ndo ambaye kutoka kwake kumerekodiwa hadithi nyingi zaidi katika maswahaba kuliko sahaba yeyote yule. Kwa hivyo Abu Huraira alipokea kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshikie yeye, man swama, yeyote mwenye kufunga Ramadhana, mwezi wa Ramadhan, imanan, hali ya kuwa ana imani, sio kufunga tu kule kujishindisha na njaa, wakaa bila kunywa maji, lakini wajua kufunga ile ama ile som ni kujifunga katika jambo lolote ambalo lile jambo linapunguza zile thawabu zako, kama kuangalia visivyofaa kuangalia, kuzungumza yasiyofaa kuzungumzwa, kusengenya. Kwa hivyo mtu aweza kuwa amejizuilia na kula na kunywa, lakini yasengenya, amekaa maskani, apitaye wamwangalia. Na nikisema apitaye ni ambaye hastahili kumwangalia, kwa sababu ukiangalia ambavyo kwako kuviangalia havina madhambi, haina shida, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani anatuamrisha asema, wa qul lil mu'minina yaghullu min absarihim, waambie waumini wafanye nini? Wafumbe macho yao, to lower their gaze, yani wakiona mwanamke ambaye astahili kwa wao wamuheshimu, wasimwangalie na nini, basi iwe angalie ni ile la kuona tu, ah, kumbe mwanamke, basi unageuza pale, unaona. Kwa hivyo kuna wengine waweza kuwa wafunga, lakini haya yote wayafanya. Kwa hivyo huyo utakuwa yashinda na njaa na kujizuia na nini, lakini ile somo yenyewe ya kujizuia na hayo mambo yote yatakuwa kwenye hesabu hajaingia. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man swama, yoyote atakayefunga Ramadhan, mwezi wa Ramadhan, imanan, hali ya kuwa anafanya nini? Ana imani. Kwanza yule mtu ni mu'min, wahtisaban, kisha anategemea malipo kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ghufira lahu, mtu kama huyu atasamehewa ma taqaddama min dhambi, yote yaliyotangulia katika madhambi yake. Lakini Wanavyuoni kama alivyoelezea wasema hapa ni yale madhambi madogo madogo, kwa sababu kuna madhambi madogo na madhambi makubwa. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huyu mtu atamsamehe yale madhambi madogo, lakini madhambi makubwa ni mpaka mtu huyu alete istighfar, atubie taubatan nasuha, yani maana yake ajute kwa yale mambo aniyo na amwombe Mwenyezi Mungu amsamehe na atie nia kwenye moyo wake kwa hawezi fanya nini, kurudia. Kwa hivyo madhambi makubwa ni mpaka yule mtu ayatubie, kwa sababu kama yafunga Ramadhani tu akitegemea kwa yale madhambi makubwa aliyoyafanya kama uzinifu, kukosea nini, kuenda kinyume, kutowatii wazazi, madhambi makubwa yajulikana mengi, yani shahada ya urongo, mtu kwenda kuzungumza vitu, yani ukenda wewe ukathibitisha kitu kimefanyika na kile kitu hakikufanyika, kwa hivyo hiyo ni shahada ya urongo. Ukaitwa mahali pengine ulipwe pesa uende ukatoa ushahidi na ule ushahidi unajua ni urongo, zote ni shahada tuzuri, maana yake shahada ya urongo, yote ni katika madhambi makubwa. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mtu kama huyo atasamehewa madhambi yake, lakini kama nilivyoelezea madhambi madogo. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akaendelea katika kumaliza hadithi akasema, waman qama lailatal qadri, na yeyote mwenye kusimama siku ya Lailatul Qadri imanan wa ihtisaban, hali ya kuwa ana imani na hali ya kuwa anahitaji, anategemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumlipa kwa lile analolitenda, ufira lahu ma taqaddama min dhanbi, atasamehewa yeye yote yaliyotangulia katika madhambi yake. Kwa hivyo tunakuta hadithi hapa kuna manswama Ramadhana imanan wa ihtisaban, yote mwenye kufunga Ramadhan hali ya kuwa na imani na kutaka malipo kwa Mwenyezi Mungu. Na pia kuna man qama Lailatul Qadri, yeyote atakayesimama katika usiku wa Lailatul Qadri. Kwa hivyo vitu vyote vile, kwa sababu mtu anaweza kufunga lakini asisimame Lailatul Qadri. Na kama tunavyojua Lailatul Qadr huja mwisho wa lile kumi la mwisho la Ramadhan, na haikuainishwa ama kubainishwa kwa ni siku gani, ni siku mahususi gani. La, Lailatul Qadri imefichwa. Na yote hiyo ni kwamba muumini yoyote, Muislamu yoyote afanye bidii katika kujishughulisha na ibada. Kwa hivyo mtu aweza kufunga Ramadhani lakini asisimame Lailatul Qadr. Kwa hivyo ni vizuri zaidi mtu muumini yoyote, Muislamu yoyote katika mwezi kama huu, baada ya kuwa amefunga huu mwezi wa Ramadhan, pia achanganye pia na kusimamo cha Lailatul Qadri. Na kama nilivyoelezea kuwa madhambi yanayosamehewa mtu katika mwezi kama huu, yale mataqaddama min dhambi yaliyotangulia, kwa sababu kuna madhambi yaliyotangulia, yale madhambi madogo madogo. Kuna hadithi ambayo pia imepokewa na huyo huyo Abu Huraira ambaye ni Abdurrahman ibn Sakhri kama nilivyoelezea jina lake, asema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshukie yeye, as-salawatul khamsu, swala tano, waljum'atu ila aljum'ati, na juma mpaka juma lingine, wa ramadhanu ila ramadhana, na Ramadhani mpaka Ramadhani nyingine, mukaffiratun, huo muda mtu husamehewa ma bainahunna, yale makosa ama madhambi madogo madogo yaliyo baina nyakati hizo ama masiku hayo, idha jtanaba alkabaira, anapojiepusha na madhambi makubwa. Kwa hivyo hapa ina maana yanayosamehewa si madhambi madogo, ni madhambi makubwa. Madhambi makubwa ni kwamba mtu ni mpaka amstaghfiru Mwenyezi Mungu, atake msamaha kutoka kwa Mwenyezi Mungu, atubie na atie nia kuwa lile kosa alilolifanya hawezi kulirudia tena.
Hapo ndo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na atamsamehe. Na pia tuelewe kitu chingine, kwa Mwenyezi Mungu kuna haqul ma'bud wa haqul abdi. Haqul ma'bud, haqul abdi muqaddamun ala haqqil ma'bud. Haki ya mwenye kuabudiwa ambaye ni Mwenyezi Mungu. Hapa kunasemekana haki ya mwenye kuabudu. Mwenye kuabudu maana yake ni mja, ni mwanadamu.
Muqaddamun ala haqqi al-ma'bud, ni yenye kutangulizwa zaidi kuliko haki ya mwenye kuabudiwa. Maana yake hakuabudiwa ni Mwenyezi Mungu. Inakuwaje haki ya mwanadamu hutangulizwa kabla ya haki ya Mwenyezi Mungu? Tuchukulie mfano, wewe watakana kutoa zaka. Zaka ni haki ya Mwenyezi Mungu, lakini kuna mwanadamu fulani anakudai deni, na yule mwanadamu lazima umlipe deni lake, hata kama zile pesa ambazo uko nazo zimefika kutoa zaka zitamalizika katika lile deni yule, kwa sababu huwezi kwenda ukamtoa haki ya Mwenyezi Mungu wakati kuna mwanadamu pale ambaye yakudai na wewe hujafanya nini? Hujamlipa. Kwa hivyo unapokuwa umemkosea mwanadamu mwenzako, basi msamaha wako ni wewe umuombe msamaha yule mwanadamu, na yule mwanadamu atakapokusamehe automatically Mwenyezi Mungu atakuwa amefanya nini? Amekusamehe. Kwa maana kuwa kama katika madhambi ulioyafanya ambayo atasamehewa ni yale ambayo umemkosea Mwenyezi Mungu, lakini kama kuna madhambi ambayo umemkosea mwanadamu, basi msamaha wako ni yule mwanadamu uliyemkosea akusamehe. Na kwa hivyo tuelewe pia kutaka msamaha si kutaka msamaha kwa Mwenyezi Mungu peke yake, pia kuna mwanadamu
Ambaye umemkosea, umemfanya jambo ambalo silo, amewekea kinyongo, ama saa ingine kuna watu hufanya mtu kiwango mpaka yule mtu akakaa mahali akawa kila kiswali yatakafanya nini, yamwapiza yule mtu. Na kama tunavyojua da'watul madhlum, maapizo yaliyodhulumiwa hayarudi. Kwa hivyo mtu kama wewe usiende Ramadhani kama wewe unasimama unamwomba Mwenyezi Mungu walia, lakini kuna mtu fulani naye yualia kwa makosa fulani uliomfanyia. Kwa hivyo haki ya mwanadamu yatakandagulizwa katika hali hii niliyoitaja, kwamba kuna mtu fulani wa kudai, kuna mtu fulani umemkosea. Kwa hivyo ili Mwenyezi Mungu akusamehe ni kwanza wewe usamehewe na yule mwanadamu uliyemkosea. Si vizuri mtu kama yule afike afe amekuwekea kinyongo, hakuja kusamehe, ama wewe mwenyewe ufe, yule mtu bado kuna kitu fulani amekuwekea kwa moyo. Kwa hivyo tuelewe kusamehewa madhambi ni yale madhambi ambayo tumemkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye, yani ni makosa baina yetu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini yale makosa yetu baina ya sisi kwa sisi binadamu mpaka tusamehewe ni mpaka yule ambaye tumemkosea tusamehe. Kwa hivyo mwezi kama huu ni mwezi wa kuchuma kama nilivyozungumza, na ndani yake kuna Lailatul Qadri, kuna kufunga, kuna kufanya mema. Kwa hivyo tujitahidini, tusiwe wavivu, tumuombe Mwenyezi Mungu azitengeze kwa sababu nyoyo zetu, kwa sababu tunaambiwa mwezi kama huu mashetani pia hufanywa nini? Hufungwa. Lakini utakuta watu mwezi kama wengine wafanya maovu, wengine wafanya siokuwa. Yani utakuta kuna watu bado wafanya. Sasa utasema ile kwa sababu makosa yote, si kila makosa tunayofanya chimbuko la yale makosa ama ushawishi watokana na shetani, la. Kuna nafsi pia. Shetani pia kuna mashetani binadamu, kwa sababu Mwenyezi Mungu asema minal jinnati wan nas, kutokana na majini na binadamu. Kwa hivyo utakuta Ramadhani kama hii kuna mwingine bado yuanywa, afanya mambo ambayo sio, ambayo ni makosa makubwa sana. Yale makosa ukiyafanya wakati ambao si Ramadhani bado ni makosa, lakini inapokuwa makosa kama yale yanafanywa katika mwezi wa Ramadhani huwa ni makosa makubwa zaidi. Kwa hivyo mwezi kama huu japo mashetani wamefungwa, lakini pia tuna nafsi, kwa sababu tunaambiwa kuna nafsi al-ammaratu bisu, nafsi ambayo humwamrisha yule mwenyewe yani maovu tu. Kwa hivyo katika mwezi kama huu pia tukijiombea, kwa sababu tuna makosa mengi, tuna madhambi mengi, tuna mabaya mengi tunayofanya. Yani kwa ufupi mwanadamu hajakamilika. Na kama ni makosa, hata Nabii Adam mwenyewe ambaye ni mtume, kuna mambo yalifanyika pale katika kuumbwa kwake, lakini baadaye akaja kumtaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amsamehe. Na Mwenyezi Mungu akamsamehe. Na tuelewe Nabii Adam ni mtume. Haya, sisi ambao si mitume na makosa mengi ambayo makosa yanasababishwa na nafsi zetu, yanasababishwa na mashetani binadamu, kwa sababu waweza pata ushawishi wa kufanya maovu pengine kutoka kwa rafiki yako, mtu ambaye uko karibu na yeye, mtu ambaye afanya kazi, ukaingia katika makosa ambayo yale makosa huku ya kusudia. Kwa hivyo katika mwezi kama huu pia tujiombee, tuziombee nafsi zetu, Mungu aziongoze, tuwaombee watu wetu wa karibu, tumwombee yeyote yule ambaye twaona huyu pia ni mtu wetu ambaye twashirikiana, ni tuna uhusiano naye, ama ni mtu ambaye tuna utangamano fulani, pamoja pia na kuwaombea Waislamu wote katika mwezi kama huu, kwa sababu moja katika khaswais, yani mambo mahususi kwa mwezi kama huu ni kwamba dua hairudishwi, hasa wakati ule mtu anapofikia kuwa anataka kufungua nini mwadhini. Wewe umefunga bado dakika 5, unaona kuadhiniwe magharibi, zifanye mahususi zile dakika ambazo zimekaribia wewe kufanya nini, kufungua saumu yako. Omba Mwenyezi Mungu, jiombee yote ambayo unayotaka katika dunia na akhira. Mwombee yote ambaye unaona anakuhusu, mwombee yote ambaye hata hakuhusu lakini ni Muislamu mwenzako, na uombee Waislamu wote, kwa sababu unapomwombea mwenzako mara moja, pia malaika hukuombea wewe mara 10. Kwa hivyo ina maana umejiombea wewe, ukaombea na wengine, na malaika pia hawawezi kukusahau katika nini, yale maombi yako. Kwa hivyo kwa siku kama ya leo, hayo ndo nilopenda kuzungumza. Si kwa eti mimi ni mjuzi sana, nina akili sana, nina elimu sana, la, ni kile kichache ambacho nakijua. Ni vizuri pia kujikumbusha mwenyewe na kuelimisha wengine pia nao wakijua, kwa maana unapojua kitu kimekaa tu akilini mwako, kile kitu utakuja kufa. Kwa hivyo ni hasara. Kwa hivyo chochote kile unachokijua, kiwe ni kingi ama ni kidogo, kama namna ulivyokijua wewe, wajulishe wenzako pia nao, hasa wakanufaika. Fadhakir in nafa'ati dhikra, Qur'ani yatuambia kumbusha, lao ule ukumbusho utakuwa nini, wenye kunufaisha. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tujalie tuwe ni minal ladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabi ajma'in.